VibrationTV, burudani masikioni pako.
Bana, uhaligani ndugu mpenzi mfuatiliaji wa TV yako pendwa VibrationTV. Leo ni moja kati ya siku ambazo nimeona sio mbaya kama nitazungukia mazingira ya kwa Max Vocal, moja kati ya wasanii ambao wamekuja kuwakilisha muziki wa Kempu kwa asilimia fulani hivi kwa kazi ambazo walizifanya. Moja kati ya muziki ambao aliufanya ni muziki wa Nyeshi ambao uliutambulisha muziki wake kwa asilimia kubwa, kwa kuwa alikuwa ni msanii ambaye alikuwa yuko kimya ndani ya muda mrefu. Lakini leo nimeona challenge fulani ambayo kidogo imenitatiza, nimeona sio mbaya kama nitakutana naye ili nijue nini kinaendelea upande wake, na sijui anaimba style gani mpaka muda huu. Bado mimi mwenyewe nilipo sina majibu ambayo yamenyoka. Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu sana kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kosei. Kaka, inakuwaje?
Salama.
Vipi hali ya leo?
Ah, safi.
Naona Max ni mtu ambaye akiwa mazingira nyumbani, mtu fulani ambaye anakuwa na mazingira yake binafsi yani.
Ya kupoa lazima kuwe kwingi sana.
Au sio bana? Ya, tuseme siku ya leo inaweza kuwa imeanzaje kwa upande wako?
Siku ya leo ipo vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, nabariki sana.
Ina maana siku ya leo kwako, kwa upande wako mambo yote yanaenda vizuri kabisa. Mambo yamenyoka.
Ya, mambo amenyoka sana.
Sio bana?
Mm.
Familia nao wanasemaje?
Familia iko vizuri sana.
Kwa vizuri sana. Ya leo ningetamani kujua moja kati ya watu ambao wanasupport muziki wako kwa asilimia kubwa ni wakina nani?
Mashabiki zangu.
Mashabiki zako. Una neno gani la kuambia au mashabiki zako kuhusiana na hichi ambacho tunakwenda kukiongea siku ya leo?
Kitu cha kuambia ni kwamba nawapenda sana. Ina maana love nilionayo kwenye moyo wangu ni vile tu hawajui.
Nawapenda sana. Ya mimi nakuja kuona Max Vocal umefanya kazi moja ambayo ni amazing sana.
Yeah.
Acha nikupe maua yako, hongera.
Asante.
Na hiyo kazi ulifanya, akaunti yako ni changa sana, lakini mpaka sasa hivi akaunti yako imeinuka.
Mm.
Imetoka kwa sifuri hadi sasa hivi kwa 300 na kidogo hivi. So jambo dogo, jambo la kumshukuru Mungu, sababu zimepanda na vile vile kazi yako ambayo ni Anyeshi imekimbia.
Mm.
Kwa kazi ambazo ziliachua siku moja na Anyeshi zote zimebaki nyuma, kazi yako imenyooka kabisa, sasa hivi ipo kwenye K8.5 kama sijakosea.
Ndiyo.
Ya, kwako wewe umejisikiaje baada ya kuona kazi yako imeenda hivyo?
Kwanza kikubwa nimefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijatarajia, lakini mashabiki wamenionyesha kabisa, Max tunakupenda.
Furahi sana.
Mimi niseme tu shukrani, nawapenda sana.
Napenda sana mashabiki zako.
Yeah.
Lakini nirudi nyuma kwenye hiyo kazi ya Nyeshi, ilitokea sintofahamu kwa baadhi ya wasanii kwamba wanakuzungumzia vibaya, kwamba huwezi kulinganishwa nao, wewe ni mdogo.
Mm.
Wewe wasanii kama wanajibu kitu gani?
Mimi siwezi kumjibu msanii kwenye media. Nikiona kwamba msanii ananikera lazima nimuite njoo tuongee.
Inbox.
Kwa sababu hiyo mtu ukiwa unamuongelea kwenye media ni kama unakuwa unamkosea na kumkosea heshima. Sasa inakuwa haipendezi.
Unamkosea heshima. Lakini kwa nini Max Vocal mambo yako hutaki kuyaweka wazi direct, unakuwa na kona kona nyingi sana? Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni msanii na msanii sitakiwi kuwa na drama ambazo zisizokuwa za msingi. Ndio maana mimi ni msanii ambaye natakiwa nionyeshe kwamba mimi ninafanya muziki kwa ajili ya kipaji, sifanyi muziki kwa ajili ya mambo ya kuongea. Mimi sitakiwi kuongea. Yaani niwe nakaa kwenye mamedia niwe natukana watu na naongelea watu vibaya, haipendezi. Kwa sababu unajua nini? Msanii au anapendwa na mashabiki wa msanii mwingine. Kwa unapochukua nafasi ya kumtukana msanii mwenzako, ina maana wale mashabiki zako lazima wa mind. Umeona hicho kitu eh? Unajua wakati wa nyuma watu walikuwa hawajui kama muziki unaweza ukawa una nguvu kupitia mashabiki. Ukiangalia kipindi cha nyuma hapa wakati wa uchaguzi, kuna wasanii ambao walipost nyimbo mpaka wakazifuta wa Tanzania kutokana na views ambao walikuwa ni wadogo. Mashabiki waligoma wakasema kwamba sisi hatuview muziki wa msanii yote. Kwa hiyo ukimtukana msanii unamdisappoint mshabiki yake, kwa sababu yule mtu kuna watu ambao wanampenda na kuna watu sasa unakuwa una disappoint wale watu, inakuwa sio fresh.
Wanamkubali. Kwa kifupi tu, kwa mtazamo wako kwamba mtu unapomtukana mtu ni sawa umewatukana na ambao wanamkubali.
Ndio kawaida.
Ndio kawaida.
Yeah.
Maxi, inaonekana unaona mbali sana.
Ipo hivyo mzee.
Ase mtazamo wako unaonekana kuangalia hapo, unaangalia kule ambapo watu hatuoni.
Yeah. Yeah.
Ya, tuna kwenye point ambayo ilitufanya tuwe hapa ni hii challenge ambayo niliona nadhani juzi ile kama sijakosea, lakini nilikosa nafasi ya kuja kuona kwa sababu ya mambo yalibana, si unaelewa tena.
Mm. Okay.
Hii hapa.
Oliver.
Hey.
Just on the track.
Yangu ju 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 ju. I don't get one ju Oliver. Yangu ju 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 ju. I don't get one ju Oliver.
Nimeona Tuishie hapo, tuishie hapo.
Kitu kitamu sana.
Yeah.
Alafu nilikuwa sijatarajia kama ina sound hivyo.
Alafu mimi ningependa kuzungumzia hivi ngoma hii hapa ambayo umekwenda kuifanya, unahisi itakwenda kupindua meza ambayo uliandaa, na maanisha itakwenda kupindua meza ya Nyeshi au itakwenda juu ya Nyeshi? Kwa sababu tulitegemea tupate kitu ambacho kitakuwa ni the best zaidi ya Nyeshi, ili mafans waelewe kwamba Maxi mwendo wake ni kama huu hapa.
Mzee wangu, unajua nini? Muziki ambao mimi naufanya sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mashabiki zangu wameonyesha kwamba unachoweza kukifanya ni chenyewe. Kwa hiyo hata kama kikiwa kidogo, I mean kwamba nafanya, lakini so Anyeshi nilichukulia vidogo sana. Sikutarajia kama inaweza ikawa ni kazi kubwa. Na mimi nikifanya kazi, siku ya kwanza ninapoweza kuandika nyimbo huwa naiona kabisa, yani nyimbo huwaga inanikaa kwenye moyo sana.
Yeah.
Lakini ili nije nikubali nyimbo yangu mwenyewe inachukuaga wiki nzima ndo nakuja kukubali sasa nyimbo hii, nyimbo ni hiti. Hiyo kazi lazima iwe na ifanye vizuri kwa sababu mimi mwenyewe nimeifanya vikubwa sana.
Fanya vikubwa sana.
Hicho hapo ni kipande, nafikiri watu watasikia nyimbo ni kali.
Nyimbo ni kali.
Yeah. Na kupindua Anyeshi inawezekana kwa sababu zote ni nyimbo zangu, lakini sidhani kama inaweza ikatokea kwa sababu nyimbo zote mimi nazikubali na zote nazipenda.
Hivi
Kwa hiyo tuangalie upepo wake utakuwa vipi kuhusiana na hiyo nyimbo.
oh.
Yeah.
Lakini vile vile Maxi, huu muziki ambao umeufanya hadi hapa mimi nashindwa kuelewa umesimamia wapi. Sijui tuweke kwenye makundi gani, kwa sababu hapa kuna Afro Bembe. Yeah. Ndio hiyo Bembe to the World yenyewe inazungumziwa, Afro Bembe ya Wiz, ya Afro Bembe ambaye anadai kwamba yeye ndio mwanzilishi wake wa Afro Bembe ni Kiso Boy, na kuna Bembe to the World ndio hiyo hiyo Afro Bembe ambayo inabebwa na kina Nyagoman na wasanii wote wanaofanya muziki wa Kibembe.
Ndio.
Na kuna Afrobeat, inamaanisha wasanii ambao wanaimba Afrobeat. Ya, kuna Singeli na zingine nyingi.
Okay.
Hii ngoma yako tuweke kwenye kundi gani miongoni mwa hayo makundi ya muziki?
Mimi nafanya muziki ambao ni wa
Afro.
Afrobeat. Yaani ni Afro kwa sababu unajua kwa nini wanaitaga ile ni Afrobeat? Kwa nini wasiite Afro Singeli, wasiite Afro R&B, Afro Pop? Ni kwa sababu gani? Unajua nini? Ule muziki unakuwa una michanganyiko ya melody aina nyingi sana. Muziki wa Afro unakuwa na melody ambazo mtu ukikaa ukizichunguza unasikia pale kuna melody nyingi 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 nyingi, na ndio maana ikaitwa Afrobeat. Kwa hiyo mimi nafanya Afrobeat, lakini nikiamua kuweka lugha yangu na lugha pendwa, lugha ya nyumbani, ni kwa sababu ni lugha ambayo mimi naipenda sana. Na natamani siku moja kama wana Nigeria wanavyoweza kuimba, kina Davido walishaanza kuimba Kiswahili katika track zao, na sisi na lugha yetu na sisi ya kwetu pia hivyo siku moja itumike. Watu wajue kwamba sisi Wabembe sio watu wadogo, kwa sababu duniani kokote watakapoenda watu wanakuwa wanatukuta, na lugha yetu inatakiwa iongeleke duniani. Yeah.
Ya, nizungumzie moja kati ya vitu ambavyo labda vinaweza kuwa vinawafunza watazamaji wako, namaanisha mashabiki zako ambao wanakukubali, ambao wanakufuatilia kwenye ukurasa zako zote. Ya, wanajifunza kitu gani, au kwa mtazamo wako unahisi ni kitu gani ambacho unatakiwa kujifunza kwenye nyimbo ambazo unazifanya bwana Max Vocal?
Ndio. Mashabiki zangu sidhani kama nitatamani wani disappoint, kwa sababu kitu ambacho mimi nakifanya kwanza najua ninachoweza kukifanya. Muziki wa Kibembe sio kwamba hatujui kuimba Kiswahili, tunajua kuimba Kiswahili, lakini tunafanya Kibembe na sio kwamba eti tunafuata kwamba kwa sababu mtu amesema Bembe to the world sijui Afro Bembe sijui nini na ndio maana sisi tunafuata.
Ya.
A a. Mimi nimeamua kufanya muziki mtamu ambao watu wa nyumbani wakiusikia kwanza wasikie kabisa mimi huyu jamaa ni wa nyumbani kwetu. Ina maana mtu huwaga anatengeneza msingi nyumbani kwao, nyumbani kwake kwanza, afu kwingine baadaye. Kwa hiyo siwezi kutengeneza kwa wenzangu alafu kwetu mimi nimepaharibu, hapana, itakuwa ni vibaya sana. Yeah, ipo hivyo.
Kinirudi upande wa management. Hivi management upande wa Max Vocal wamejipangaje kuhusiana na maono ya Max Vocal?
Mimi sina management, nafanya muziki mimi kama mimi. Kwa hiyo nina support ya watu ambao wapo, ambao wamenishika mkono.
Ndio management yenyewe, mtu akikushika mkono ndio management yako.
Yeah, yani tuseme kwamba ni support, sio management. Management ni yule mtu ambaye anakulipa. Na maana ukifanya muziki anajua kabisa huyu jamaa mwisho wa mwezi kuna kiasi kadhaa ambacho anatakiwa akipate. Hiyo ndio management.
Yaani kifupi na masapota.
Yani maana mimi nina support watu ambao wapo pembeni yangu wanasema dogo, kwa hicho ulicho nacho inatakiwa tufike sehemu fulani. Na ni watu ambao naamini kwamba kwa mikono yao ni wazito, tunaweza tukafanya. Ingalikuwa sina management, lakini napendezwa na nafurahi na support yao ambayo wanaweza kuitoa kwangu.
Ya, nizungumzie upande wa Max Vocal. Unapokutana na comment mbaya au comment ya matusi kwenye ukurasa wako, wewe unajisikiaje?
Na unachukua jukumu gani kama mwanamuziki?
Kwanza mimi huwa najisikia vizuri kwa sababu nakuwa najiona kwamba nimekamilika. Mtu ambaye hajakamilika hawezi kutukanwa. Mtu ambaye hajakamilika hawezi kutukanwa. Ina maana Diamond mpaka atukane tukanwe, ina maana yule jamaa alikuwa amekamilika. Chizi hawezi kutukana tukanwa ovyo ovyo, no. Kwa hiyo mtu ukikamilika basi ndo unatakiwa utukane. Na pia kuichukulia inatakiwa nijifunze, kwa sababu unajua ipo hivi. Kuna aina mbili ya ujumbe. Kuna ujumbe unatoka kwenye matusi na kuna ujumbe unatoka kwenye furaha. Pia hivyo hivyo kuna ujumbe ambao unaweza ukatoka kwenye furaha ukawa ni ujumbe ambao ni wa kinafiki, ambao ni wa kukupoteza. Na ndio maana mimi nisikudanganye, mimi huaga sipelekwi na sifa. Mimi siwezi kulewa sifa mzee. Maisha yangu mimi huaga siwezi kulewa sifa. Ina maana mtu akinisifia alafu ninaona kabisa hapo kuna kitu kibovu, huyo mtu huaga namchunguza. Ndivyo nilivyo. Ina maana mimi napendaga kuishi na mtu ambaye anaweza kunikosoa na aniambie kabisa, mwanangu hapa umeboa, hichi kitu sicho, najifunza. Kwa hiyo mimi nikikutana na comment mbovu kwenye nani yangu nakuwa najifunza kupitia ile comment. Ule jamaa ameongea nini? Ina maana ni ujumbe kauandika, ina maana kuna kitu kimemkera kutoka kwangu. Kwa hiyo inatakiwa nijirekebishe, huenda naweza nikafanya vizuri zaidi. Umeona? Na sio kwamba ni mind, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua vyote. Bado sisi wote tunajifunza. Yaani tunavyovifanya kuna vitu ambavyo vimeshafanyika na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo bado sisi hatujavifanya. Kwa hiyo hatujui na sijui vyote mimi nilivyo hapa.
Ya, turudi hapo kwa upande wa comment. Umesema kwamba comment mbovu inakufanya ujione kama umekamilika. Yaani maanisha comment za matusi.
Yeah.
Sasa kama comment ya matusi inakusababisha uone umekamilika, ni comment gani ambayo huwaga inakufurahisha na kusema kwamba hii hapa nimeipenda.
Yeah.
Hii hapa hata naweza nikamjibu kwa kupitia email yake, kwa sababu mtu anapo comment unaweza na wewe unaweza ukachat naye kupitia email yake.
Inakuwa ni ngumu sana kuweza kujibu kila comment. Aina, lakini comment kila mmoja anakuwa na comment yake. Maana kuna mtu anaweza ka comment kopa, kuna mtu anaweza ka comment guy unafanya vizuri sana, kuna mwingine I say nimekubali ngoma yako. Sasa unashindwa umjibu nani? Lakini comment ambayo mimi naweza nikaijibu, mimi siwezi kujibu comment, lakini najibu comment kwa kujifunza. Ina maana mtu akinitukana, sawa, lazima nijifunze kwa kile kitu ambacho ule mtu ameongea. Mimi siwezi kumind mtu akinitukana. No. Nakuwa najua tayari kuna kitu ambacho mtu amekiona kimemkera kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo inatakiwa nijifunze. Ingalikuwa mtu hawezi kuridhisha watu wote, lakini unapoongelewa mabaya ndo unakuwa unajua kabisa mimi kwamba kwenye ongo fulani kuna hitilafu ambayo mimi niko nayo, ushaona? Kwa hiyo mtu ukiwa unaambiwa kitu kwamba bwana mwanangu hichi kitu ni kibovu kwako, usikatae. Kubali kwanza, alafu angalia namna gani ya kujirekebisha, inakuwa inapendeza sana. Kwa comment za show love kwa mashabiki zangu huwa natamani kuzijibu, lakini nashindwa nitamjibu nani nimwache nani, kwa sababu ni wengi wanaonipenda na wanapenda kile kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo kitu ambacho mimi natakiwa tu kuwajibu ni kuwatengenezea mziki mzuri, waone Max amefanya tena tena na tena. Ina maana kuwajibu kwangu mimi ni kufanya vizuri basi.
Okay. Ngoja, kwa sababu nimebaki na maswali mawili tu, nitaanza na kumaliza na swali moja ambalo kidogo majibu yake sidhani kama yatakuwa ni majibu ambayo nimeyapangilia au majibu ambayo nilitarajia kuyasikia kutoka kwako. Mojawapo ningetaka kujua ni kitu gani ambacho kilimfanya Max Vocal akapoteza management kipindi cha nyuma, kwa maana tunajua Max Vocal kipindi cha nyuma alikuwa anafanya muziki na alikuwa anajibeba na alikuwa anafanya muziki ambao ulikuwa ni muziki mzuri na mashabiki walikuwa wanaukubali, na ndio sababu mpaka leo Max Vocal bado mashabiki bado wanamkubali. Basi mimi na mashabiki ambao tunakutazama muda huu tunatamani kujua moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Max Vocal kupoteza management kipindi kile.
Kitu ambacho kilisababisha mimi nipoteze management ni kwa sababu management ilipata shida, sio mimi. Mimi nilikuwa nafanya, mimi ni msanii tu, anayewekeza akichoka ina maana anaweza akakuachia muda wote ule. Na yeye pia ni binadamu, siwezi kumlaumu, no. Unaona, na mimi sijui kama nakuaga na zile fakafaka sana kwamba kwa sababu mtu kafanya hivi sijui kama ndo no, mtu anaweza kukuweka mzee, hutakiwi kumdharau kwa sababu yule mtu anatafuta ndo anatamani kukufikisha mahali. Kwa hiyo ni mtu wa kuheshimu sana. Kwa hiyo alipoweza kuniambia kwamba mwanangu kuna kitu ambacho hakiko sawa, naomba tuangalie baada ya miezi kadhaa tutafanya. Kija kuangalia miezi ambayo nimepigwa mzee, miezi 8, ili nikae kimya, nikamwambia no mwanangu, nitaangalia namna gani ya kujipambania. Kama kutakuwa kuna jinsi, wakati huo ukiamua kurudi utakuja kunikuta bado nipo, maana wewe ni mtu wangu na nakupenda, lakini ngoja kwanza mimi nifanye kazi, nijaribu kujipambania basi hata kwa hiyo miezi. Kwa hiyo kama jamaa alijua zidiwa na matatizo ikawa hivyo hivyo, akawa amemute kama hivyo.
Hakuna nini shuruba shuruba, ni changamoto nini ambazo ziliingilia kati hadi mkawa mmepishana kauli labda?
Hapana. Ni changamoto tu za kifamilia. Unajua watu ambao wako Ulaya wana mambo mengi sana, na wenyewe pia wana majukumu. Unaweza ukakuta mtu ana Ana nani, ana familia, anatakiwa alipie gari, nyumba, ni kijana, alipie simu, afanye vitu vingi, bado ana mawazo ya kujenga.
Ya, tumalize na swali moja la mwisho ambalo nakwenda kuzungumzia track ya challenge ambayo imenifanya niwe hapa siku ya leo, ambayo ulijiita Badman Killer.
Okay.
Hadi muda huu nashinda kuelewa kwa nini ulijiita Badman Killer na tutegemee ngoma hii inatoka lini? Hilo ni swali ambalo linabeba maswali mawili kwa mkupuo.
Mpaka nijiite Badman Killer ni kitu kwanza ambacho kilikuja afu kikanivutia sana. Yaani ile sikujiita Badman Killer kuonyesha kwamba mimi najua sana.
Kwa nini?
Ni kwa sababu mimi sijajua, yani sijafika pale ninapotaka kwenye kujua. Mimi Yani mimi bado yani natamani yani kuna engo ambazo nakuwaga natamani kufika mzee.
Yaani hujafika ambapo unatakiwa kufika.
Mimi muziki huwaga unanitesa sana.
Kama engo gani? Kifupi tu, tufupishe maelezo. Unataka uishi kama nani kwenye muziki, kwa sababu wasanii ni wengi.
Mimi nataka niishi kama star kwenye muziki. Yaani sitaki niishi kwenye maisha ambayo naweza nikatoka nikakutana na tope nje.
Kama star kwenye muziki. Hutaki.
Mzee, mimi natakiwa niishi kwenye mazingira ambayo yani nikishika mic watu wanatetemeka, watu wamekaa mbele yangu. Ndio maisha ambayo mimi nataka niishi. Yaani mimi sitaki niishi kwenye maisha ya muziki ambao yani ni mdogo sana, hapana.
Basi
Kwa siwezi kusema kwamba yani nimeshafika, no. Yaani ni ile tu nilisikiaga tu nikamelodi kazuri nini, nikamwambia producer kabakiza yako tu, twende nako hivyo hivyo.
oh.
Yeah.
Kwa hiyo hii kazi tutegemee lini sasa? Tumalize na hii kazi ambayo kidogo mimi mwenyewe kuna sometime kuna vitu ambavyo nimevisikia vya kutoka Niger huko mbali sana huko.
Hii kazi ni Jumamosi jioni.
Jumamosi ya wiki.
Wiki hii nafikiri ni kesho hapo.
Vipi, audio ama direct?
Hii hapa ni video visual.
Visualizer.
I visualize.
Oh.
Yeah.
Inaonekana kwamba hii itakuwa na watu wataipokea kivingine zaidi. Basi waambie neno moja wanaokutazama, na kabla ya kuambia neno moja, mimi nikitamani kitu kimoja kutoka kwa Max, kwa maana kipindi kile ulituambia kwamba wako vizuri na umo, maana sauti ilikuwa iko vizuri. Nikitamani basi tuishi kidogo tusikie melody kutoka kwako, kwa sababu melody ambayo nimezisikia, unajua nashinda kuamini alioimba hapa ni Max au ni mtu mwingine. Basi wazibitishie kwamba tulichokisikia muda huu hapa ni wewe, wazibitishie.
Kwa nini?
Ndio hivi nataka sasa melody tuzibitishie.
Okay, hakuna noma. Oyangu ju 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 ju. Kalonge wane mochu Oliver. Siko sawa, bado naumwa, siko vizuri. Kitu cha kuambia mashabiki ni kwamba mtasikia sauti yangu vizuri kwa sababu naandaa vitu vingi sana. Yaani naandalia acoustic ya live. Mimi naandaa live performance kabisa, yani ambayo nataka niwe naifanya TikTok, kwa upande wa TikTok. Kwa sababu maandalizi yapo, nafikiri tukimaliza Valentine Day, mwezi wa pili kuendelea nitakuwa nafanya live. Kwa hiyo kitu cha muhimu tuweze kushirikiana kwa hilo, kwa sababu nataka nifanye muziki mtamu, muziki mzuri. Mashabiki zangu mjiandae, Jumamosi saa 3 usiku naachia kazi. Tena kazi ni kubwa sana na kazi zipo nyingi ambazo ni kubwa sana, yani ambazo ninatamani hata ningezitoa kwa pamoja yani, lakini ni hivyo tu, Mwenyezi Mungu anatakiwa turuhusu tutoe moja moja kwa sababu ya kuwafanya masikio yenu yawe yanasikia ladha tofauti tofauti. Ni hivyo, asante na washukuru sana.
Waambie kuhusu na swala la Valentine Day, wanaishije hao mashabiki zako?
Aha, Valentine Day na chupa kingine.
Na chupa nyingine.
Na chupa nyingine na Valentine Day na chupa nyingine, lakini Mungu atuweke kwanza kwa sababu mambo yanayokuja ni matamu sana. Matamu.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa VibrationTV. Nadhani umesikia mambo mengi sana kutoka kwa Max Vocal, pamoja na sana ambao wanafanya poa bana. Ila hata mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa sina uhakika navyo, lakini leo nimepata uhakika. Nadhani hata kama unatazama kipindi mwanzo mwisho umeelewa nini ambacho Max Vocal anakisema na nini atakifanya siku za hivi karibuni, namaanisha Jumamosi mida ya saa 3 usiku, kama mkawa kula upate muziki mnono kutoka kwa Max Vocal. Kwenye mic ni GKG Professional Waga Sasa. Vile vile nadai kwamba kuna chupa ambayo ataachia kabla ya Valentine Day, inamaanisha ni siku za karibu ya Valentine. Kama Valentine Day tarehe 14, basi tarehe 13, 12 pale utakuwa muziki ambao utachiwa kwa ajili ya wapenda nao bana. Sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.